Hata Jumajana pa Bugo Sud, Chef Ndeko alijulisha bwana direktere wa Radio Bugo ya kwamba anakubali Radio Bugo kufungua tena milango yake. Ile habari ilileta furaha kwake Bibi Marguerite pamoja na direktere wa Radio Bugo. Ila Chef Ndeko alisema ya kuwa kunakuwa shurti kusudi aweze kuwapatia ruhusa ya kufungua radio pa Bugo. Nafikiria hata na wewe msikilizaji unajiswali, shurti ya bwana Ndeko itakuwa gani? Tukienda upande mwingine pa Bugo-Nord, vijana wanamemba kwenye senta ya fitness wanaanza shakia mwalimu tangu wakati walitambua kama anaishi pamoja na Nelly nyumbani kwake. Wamoja wanafikia hata kuwazia ya kwamba mwalimu amekwisha tayari kuambukizwa hiyo magonjwa, na wakiwazia pia ya kwamba ni Nelly njo amemletea magonjwa haya. Je, unaamini masemi ya vijana wa Bugo-Nord kuhusu mwalimu ni ukweli ama kuwazia tu? Unahitaji kuelewa zaidi. Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Silence s'il vous plaît, hein? Silence. Isiko kidogo mnafaa kunyumba mnakosa watoto wadogo kisi wanakuwa siku ya rentrée scolaire, hein?
Mie kwanza banakuwa na madeni zangu abayamalizane lipa.
C'est quoi ça?
S'il vous plaît, s'il vous plaît, chers collègues journalistes. Tuache kwanza fujo tusikilize vyenye papa directeur alituitia.
Hein? Tusikilizane bandugu, hein?
Sidhani hata.
Mimi sijui. Isi kidogo mnafanya kunyumba nyo natuma mnasababu hata masharti za kazi. Hein? Donc mnasababu hata kisa kujikomporter musale ya réunion ya staff. C'est quoi?
Papa directeur, ni kushangala ile.
Mie kwanza banakuwa na madeni zangu abayamalizane lipa.
Tulishafanya reunion za mingi juu kuangalia kama Radio Bugo itafunguliwa, lakini wapi? Hakuna hata matokeo. Njopo tuko najiuliza kama hii reunion itakuwa tofauti na zile zingine.
Somo hata wewe, hein? Wewe unaongea juu ya kupana maoni yako. Lakini ona bakolege yako, hein? Ona hapo. Biko wanafanya tu fujo saa manyuki iko muzinga.
Mie kwanza banakuwa na madeni zangu abayama
Votre attention s'il vous plaît. Hein? Bon. Ok, hein? C'est bien vile mnanyamaza. Cher confrère, leo niko na habari mzuri ya kubambia.
Habari nzuri.
Habari mzuri.
Ngo tusikie kwanza.
Ndiyo, hein? Habari mzuri. Bon, hata kama bon, ça va. Habari njoo hii. Hein? Leo mimi nabajulisha kama Chef Ndeko alisho Radio Bugo ifungule milango yake tena.
Wow, enfin.
Bon, s'il vous plaît, hein? Tusikilizane bandugu. Musifurahi kwanza haraka haraka vile, hein?
Nilikuwa najua tu vraiment. Ningelishangala chef Ndeko autorisé tufungule radio bila kutupatia macondition.
Écoute Nora, hein? Tout ce que ba négativiste mpaka pale. Je pense que elite yetu ilikuwa Radio Bugo ifunguliwe tuanze makazi. Na njoo yenye ilifanyika. Bon, seulement Chef Ndeko alipatia quelques conditions na tukiitika anaruhusu officiellement radio ifunguke.
Condition. Sasa zile tena. Papa directeur, usituache mudeni, kuwa wazi. Tusibakie mu confusion. Nadhani ungetuambia waziwazi ile makondition na shi tuzijue.
Écoutez cher confrère, hein? Mimi nadhani ile iko condition ya nguvu sana, hein? Bon, itakuwa tu ma simple formalité, hein?
Formalité?
Hein? Ni ma simple formalité, hein?
Simple formalité?
Ndiyo. Nalisema kama, hein? Nalisema kama kila journaliste anapashwa sinye kibarua ya kusema kama atakuwa mwaminifu kwa Chef Ndeko.
Ah bon?
Hein? Na hakuna siku moya, hata siku moya atenda kinyume za sheria za Bugo.
Tunaanza tumikia Ndeko, tunaanza tumikia wakaaji.
Na ya mwisho anasema, hein?
Ingine.
Ndiyo. Anasema kama sauti yake ndio itakuwa ya kwanza kusika ku Radio Bugo siku itafunguliwa.
Hapana, maraba na exagéré. Trop c'est trop. Njo bya yeye hivi lakini. Si munaona njo vyenye niko nasema hivi. Juu ya nini zile maconditions zote jua tufungulie radio? Banduku, mimi mutanisamee sana lakini mi naona abiwezekane na abiwezekane. Eh? Ata njo nie peke. Njo maconditions gani zile batu batanza tumika nazo zile? Chef Ndeko anapenda prendre en otage ba journaliste. Ema, inakuwa nini? Yes, njo tageuka chef de rédaction ya Radio Bugo jua kwena valider ma information yenye inapasha pita na yenye ipashe pita. E bwana, tukue prudent. Kama hatuone sawa, tutaweza ingiza batu mushimu yenye chef Ndeko iko na chimba mwenyewe.
Ah, Nora, Nora, Nora. Ah, ah. We ni nini Nora, hein? Bon, kama mimi nasikia mzuri Nora, Nora yeye anasema kama Tusifungule Radio Bugo kama kwa makondisio zenye bwana Ndeko anapana.
Vraiment tutafungula kama ni makondition. Hata wewe peke chef.
Tusikilizane kwanza bandugu. Mi niko na mawazo. Basi kama chef Ndeko anasema vile njo mpaka tuvifate. Tulizi tuwe itike ile makondition zake kisha sasa tunafungula radio tunabiachia pale.
Tusikilizane bandugu, hein? Bon, pour votre information, Ndeko iko nafika hapa sai sai. Bon, na atakia tia communiqué yake ku radio. Alors, il faut mbele afike hapa tuko tushakuwa deja na msimamo moya. Bon, bandugu wapenzi, hapa tutachagua wala tuko tayari kushusha mbele ya Ndeko ili tuendelee tunatumika. Bon, wala tunapenda radio endelee nafungiwa.
Mama mbona iko sawa vile hii mvula haitaenea chini? Inatokea wapi hii mvula marabu? Japo hakuna hata sinye moya ilikuwa inaonyesha kama mvula itanyesha.
Mwangaza!
Ma?
Mwangaza!
Nani uli?
Ni mie Tabu. Nifungulie mbio.
Pole sana.
Mama.
Tabu, unatoka wapi mwaibu asubuhi?
Aha.
Haukuona hata mvula? Yi, angalia gisi wewe wote unalubana.
Darasi nilikuwa nalamukia. Kuko mtu mwenye ningepashwa ona juu ya kope moya hivi.
Ema, kope?
Kope dada yenye na weye ungejipata ama mwenzetu.
Ema?
Sasa nashitukia tu bimvula binamwangika. Bahati yangu mzuri nilikutaniwa aliko pembeni ya kwako.
Pole sana wangu.
Bwana.
Mama, utafanyaje? Mbona wewe wote unalobana?
Aponyoke.
Ngoja kwanza nikuletee swime. Kamata, jipanguse kwanza. Eswime hii.
Merci dada. Ema, Mwangaza. Hey, njo miziki gani yenye uko napiga ku radio? Maraba, unakosa miziki. Kumiaka yako kidogo, hizi mamiziki za zamani njo uko nasikia. Uko unakosa miziki ya kupiga.
Basi mie njo mwenye niko napiga miziki. Si ni Radio Bugo ili.
Yi? Kweli?
Hey.
Manake Radio Bugo ilishafungula.
Ema, Tabu, nyamaza kwanza tusikie.
Nawaza siko tena mtu wa kujijulisha. Fundi wa mitambo, sauti yangu inatoka vizuri? Ah, basi acha tuingie ndani ya mada yetu. Najua watu wengi wanashtuka kusikia tena Radio Bugo iko nasema.
Si shefu Ndeko huyu mwenye iko nasema ku radio.
Hii ni upendo ya baba kwa watoto wake.
Kweli wa? Ongeza basi sauti tusikie.
Tabu.
Wakaaji wote wa Bugo, nasema jambo kwenu.
Si balisemaka sema alikufaka.
Acha kwanza tusikie.
Najua wengi wanashtuka kusikia sauti hii kwenye redio. Ni mimi Ndeko, kiongozi wa serikali ya Bugo, nikiongea hapa kwenye Radio Bugo saa ya asubuhi. Ingawaje mvua iko nanyesha mingi, nilijitahidi kufanya yangu yote kusudi nifike hapa nibasalimu kupitia redio ya Bugo. Kuja kwangu hapa nilipendelea kila mkaaji asikie sauti yangu mie Ndeko kiongozi wenu nikiongea.
Hey.
Najua batu yote biko banajiuliza mingi kuhusu hizi habari ambazo zinazunguka kwenye mitandao, habari za uzushi, habari za bongo za kusema eti mimi Ndeko nimegonjwa, wengine wanasema nimekufa, wengine wanasema nimepatwa na hii magonjwa ya kuambukizwa. Na kuja kuwahakikishia mimi mwenyewe kama niko mzima, wala hakuna siku niliweza gonjwa, wala hakuna siku nilipatwa na magonjwa ya kuambukizwa. Na wahakikishia kama serikali yenu ya Bugo iko inajitahidi kufanya yote iwezekanayo kwa kukinga wakaaji wote wa Bugo na hii magonjwa yenye inatatiza watu.
Hey. Hey.
Kitu ninawaomba tu sawa vile baba yenu ni kuendelea kushika shauri na kanuni ya waganga kwa ajili ya kujikinga na kukinga afya yetu. Asante.
Hey. Tabu, unasikia sasa wewe mwenye unaendaka natembeza habari kushinda mtandao? Silishefu Ndeko ule sasa mwenye iko mzima.
Njoo nini sasa?
Aha, sulikuwako ulishaanza sambaza habari aseme shefu Ndeko alikufa. Na kama barefugee njo biko nasambaza ile magonjwa ya kuambukiana hapa Bugo. Hey, leo napata haya. Saa nyimbo lipataka msoko ya sompi.
Haya gani? Haya gani?
Mbone sasa ule binti liua mwenye banatokaka na shefu angali ku centre de santé na mpaka leo hakuna mwenye banaruhusia aende muangalia.
Ile ni mambo yenye naangalia banganga.
Hey.
Mbona nilisikia aseme mpaka hivi hawayajua nini njo ule binti liua na gonjwa.
Aha.
Usianze sema benye haujui.
Ah, cha vyako. Baangalie mzuri bataona tu kama ni ile machakula ya kutoka Irusangi njo ilimgonjweshaka.
Ago.
Na wale bakimbizi benye alikuwa na zoea zoea.
Elari.
Habangeli mwachaka muzima.
Mimi naona sasa weye ulishamaliza masomo ya kinganga yote. Tabu, acha buyuwai.
Iwai gani?
Wewe ufuate tu mashauri ya banganga yenye biko wanakuambia juu ujikinge. Na uache kusingizia bakimbizi maneno yenye hauna nayo uhakika.
Mama Masika, karibu.
Asante mwalimu.
Maraba ni surprise hii kabisa.
Vraiment.
Ningwa tu mshamba ikuli nasema basi hivi nachukua kukala mshambre, ningia si musalon nifate television. Kumbe ushafika na wewe.
Ndio. Niko hapa depuis kabisa.
Tena unafika usha sape yako yote kabisa. Bora kiatu unavala. Mama eh. Dada yangu franga zinakupendeza. Ushafanana franga sana kabisa.
Lakini mwalimu, unanichekeshaka sana we kabisa.
Kabisa mama Masika. Sasa napata habari ya mzuri leo.
Mbona hata ni mavazi ya zamani?
Hapana mama Sika.
Si mavazi ya kawaida hii.
Hazifanani za zamani hizi.
Mwalimu wewe uko matata we. Niambi kwanza, habari za huku?
Aha. Mungu tu anasaidia tuko tunapumua. Mimi kabisa hali vitu vya kuwa mzuri. Na huko nyumbani hai.
Mi kunyumba tuko bien kabisa, ni salama, vitoto vinaendelea vizuri.
Basi umwatanyie.
Lakini mwalimu, uko bien kabisa? Una tena kisu unatia mkono kumachafu. Uko na shida gani mwalimu?
Mama Sika, mafikiri njoko mingi sana. Kabisa sijui nifanye namna gani. Niko na mashida mingi sana na sijui kama ndafanya namna gani ili niweze kuzitatua.
Ah bon? Maana ndio kusema ile probleme yako ya kucentre fitness haya tu ishaka.
Mama Sika, inakuwa tena nguvu zaidi.
Ah bon?
Maanake ma méfiance kati ya bajeni ya Bugo na ba étranger zinaongezeka tena zaidi.
Mbona ni shida ile?
Mama Sika, tena yote unajua nini? Juu ya vyombo kwa kidogo.
Mwalimu, mi sizani, vraiment sizani. Iko sawa kuko shida yenye hauyajua pale.
Aha, hata mimi shajiuliza vile.
Vraiment. Mwalimu, nilitaka sahau.
Kwa sababu nini?
Mbona siona Nelly tangu nilifikia hapa? Habari yake?
Niliko tu mshamba yake kule anapumzika, mpaka leo hayakuwa mzuri kabisa.
Oh la la.
Antuka hayakuwa bi hali kingali iko mubaya kabisa.
Mbona ni shida? Hasa utafanyaje?
Sina taka kufanya mama Sika. Sina tafanga kidogo ili nipeleke kwa psikologe waweze kumutunza. Na hapa sijui kama msaada itatoka wapi kabisa. Nishakata tamaa.
Hapana mwalimu, usikate tamaa. Kuko rafiki yangu mwenyewe ni psikologi.
Psikologe?
Niliongea naye Akaniambia unaweza leta Nelly, meme utalipa apres matunzo. Ndiyo.
Si habari mzuri ile.
Ndiyo mwalimu.
Mama Sika, antuka Mungu akubariki.
Asante.
Hapa ndafanya nguvu yangu yote nitafutishe pesa bakisha tu kumutunza niweze kulipa.
Sawa mwalimu. Unajua sasa acha niangalie kisi niite munganga. Tuangalie kama utapeleka Nelly siku gani banze mkonsulte.
Asante sana kabisa mama Sika.
Ah, Mutoni. Mbona mtoto wako alishalia sana?
Nilishaishiwa Kabura. Babatu pale unamwona alishateseka na njara.
Mbona tushabakia mu mkambi sawa vile wafungwa? Ibi bintu birarenze gose. Bagenzi, acha niende tafuta chakula huko nje.
Kabura, hapana pima kutoka nje ya kambi rafiki yangu. Unataka bakupasule kichwa? Basoda banara pale nje ya kambi. Unakuwa sawa vile kuko habari yenye unasahau.
Bagenzi, kubakia naishi hii maisha ya kuogopa basoda hayakuwa hata njo suluhisho.
Acha vile, acha vyako.
Kama hatukufe na risasi, tutakufa na njala. Ewane, ikivuka chonge, tujitolee twende tafuta chakula huko nje.
Hapana rafiki yangu, acha kuhatarisha maisha, vumilia. Njara iwake inagondeshaka tu. Ukitoka nje bale basoda benye biko pale batakuua.
Heno ne butoi. Sasa manake wewe unawazia kama tutoka tena Kama wanatufungia humu ni kwa juu iko nasema kama sie wakimbizi ndio tuko na ile malali ya kuambukizia watu.
Hapana Kabura, au kumbuke kama Ndeko alisema sasa hivi kama atakamata mpango juu ya kukinga wakaaji. Nadhani hii kusema tusitoke humu ni kutukinga.
Acha vile ndugu yangu. Hasa jua ni wasema tu shie wakimbizi ndio tusitoke nje. Muko na macho lakini hamuko naona mbali.
Kabura ndugu yangu, nasema kweli. Ndeko iko mchimbi tena iko mjanja sana.
Sana.
Iko nasema vile jua anatafuta kuonesha kama ile mamesaji za chuki zilikuwa kanazunguruka zunguruka kwa mtandao. Zile zilikuwa kwa marezo sosio. Mbele afungule Radio Bugo iko natafuta kuonesha kama hakukwaka nyuma ya zile maujumbe.
Ndeko na watu hapa Bugo bote ni babaya sana.
Babaya sana.
Banaenda katu nafanya sambla kutupokea, lakini biko natafuta kutuua kisiasa.
Kabura, usiseme vile ndugu yangu.
Hey, Mutoni.
Hapana, acha kusema vile ndugu yangu.
Hey, Mutoi, tuache ubishi. Atupashe itika kufia mwi kambi sawa nguruwe wenyewe wanapeleka kumachinjo kisha zinawakia ziko naangaliana. Hapana, hivi vinapita kiasi. Inafaa tufanye tendo fulani ya kuonesha kama tunakatai kazarau.
Tunasikia pa Bugo watu wengi walishituka kuelewa ya kwamba Ndeko angali hai. Pia wakaaji wengi wa Bugo Sud walisikia furaha kuona Radio Bugo inarudilia kazi yake ya kupatia wakaaji habari nzuri. Je, mnafikiri kufunguliwa kwa Radio Bugo itasaidia kwa nini wakaaji wakati hii ambao watu wanahitaji kuhimizwa namna ya kujikinga na hii magonjwa? Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.